Simulizi yetu inafungua na kutuonyesha miamba watatu wanaoingia ndani ya mjengo kuja kuiba mabilioni ya pesa, lakini wamekuja kama mafundi lifti ama eleveta. Bahati mbaya kubwa sana ya hawa jamaa watatu ni wachawi kubuku, yani wana uwezo wa kukuroga na usiweze kujua kitu chochote kinachoendelea. Na wakiwa wanakunja ngazi ya kwanza tu, ghafla kuna mlinzi akawa amewashtukia na kutaka kuwasimamisha. Wakachukua kiberiti fulani hivi na kukizungusha mara mbili tatu tu, mwamba akawa amelogeka na akawaruhusu kupita. Na miamba wakawa wamejitawana katika sehemu tatu, hao wengine wakielekea upande wa juu, wengine kushoto, wengine kulia. Mwisho wa siku bana, kuna mtaalamu mmoja wa mitambo alikuwa juu kabisa ya jengo la ghorofa, na huyu mwamba kazi yake ilikuwa ni kuchezesha taa za barabarani ili kama kuna mapolisi wanakuja aweze kuwakwamisha kwa kuwekea taa nyekundu. Kiongozi mkuu wa hii operation ya wizi alikuwa anafahamika kama John Jay. Basi akawa ameplani na kuweza kusema kwamba baada ya wizi huu anatakiwa kuelekea katika bahari ya Mediterranean, na ni kweli kabisa, ndani ya dakika 15 akawa amekamilisha tukio lao la kufanya wizi pale katika lile eneo, na moja kwa moja akawa wanaondoka huku wameshikilia mabegi yao yenye pesa kama zote, wakiwa juu ya ndege kuelekea katika hicho kisiwa ambacho wanataka kwenda kutumia pesa zao walizofanya wizi. Basi kuna mhudumu wa ndege alikuwa anasema kwamba mahali ambapo ndege yetu inapita kwa sasa inasemekana kwamba kuna bahari ambayo samaki watu wanapatikanika. Ilikuwa ni katika stori tu, lakini haya yaliyokuwa akisemwa na huyu mhudumu wa ndege yalikuwa na ukweli ndani yake. Kweli kabisa walionekanika samaki watu, na binadamu mmoja alikuwa akishuka chini kabisa ya vilindi vya bahari kwenda kukitafuta kitu kilichokuwa kiking'aa, na baadaye huyu samaki mtu akafanikiwa kuikuta kitu kama bangili hivi, akawa amekivaa katika mkono wake, kwani alivutiwa nacho sana. Ila kando ya bahari tunamuonyesha mwamba anayefahamika kama Junje. Baada ya kushuka katika ndege alikuja katika maeneo haya akiwa anaendelea kupata urabu taratibu, kwa maana ya kilevi. Mwisho wa siku bana akaweza kushtukia kwamba bahari ilikuwa ikitikisika, kumbe ilikuwa ni ngurumo za volkano ilikuwa inalipuka katika maeneo haya ya bahari. Sasa yule samaki mtu aliyekuwa ameokota bangili chini kabisa ya bahari alikuwa amesukuma umbali mrefu sana na kuelekea mpaka katika maeneo ya nchi kavu. Alivutiwa sana na hili eneo la nchi kavu ambalo kamwe kutoka alipozaliwa hajawahi kuliona kabisa. Mwisho wa siku akajaribu kutoka, na alipotoka akashangaa kuona kwamba kuna vitu vyeupe chini yake, na kumbe akiwa katika nchi kavu huwa miguu yake inajitokeza, na akiingia baharini basi mkia wake ule wa kisamaki unakuwa unajirudi. Basi huyu samaki kwake